Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nasallallahu tabaraka wa taala an yarzuqana ilman nafi'an wal amalan salihan wa yaj'al hadha ijtima'an ijtima'an marhuma wa la yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruman. Amma ba'd. Tuzungumzia darsa ya leo ni alqiraa, kisomo nyuma ya imam, alqiraatu khalfa alimam. Anasema mtunzi rahimahullahu ta'ala naqlan: thumma kana sallallahu alayhi wasallam yasta'idhu billahi ta'ala, kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaiomba kinga kabla hujaanza kusoma. Wakati umeingia katika swala, jambo la kwanza ni kusoma a'udhu. Tushapita kule kwenye dua za nini, istiftaha. Leo tunakwenda hatua nyingine ya nini, ya qiraa, kusoma ile alisti'adha. Waambie wale waache kelele, waliokuwa pale mlangoni waondoke pale. Mtume alikuwa akisema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, najikinga kwa Allah, min hamzihi, kutokana na hamzi, hamzi yake. Hamzi ni uenda wazimu wake. Najikinga kwa Allah kutokana na uenda wazimu wake,
Lazima Mtume
uenda wazimu wa shetani. Yani Mtume alikuwa akiomba hii dua, a'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi, kutokana na uenda wazimu wake, wa nafkhihi. Nafkhi wanasema ni kiburi na kibei chake, Ibilisi ana kiburi. Wa nafkhihi, nafkhi ni kule kuimba mashairi. Ibilisi ana tabia kuimbaimba mashairi. Wa kana ahyana, na ilikuwa walikuwa muda mwingine, yazidu fihi, anazidisha, yazidu anazidisha, fihi ndani yake, katika hiyo kinga yake, hiyo isti'adha. Fayaqulu, anasema a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim. Thumma yaqra, kisha anaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim, wala yajharu biha, wala hadhihirishi hiyo nini, bismillah, wala hadhihirishi bismillah. Na ndio kauli sahihi, bismillah haidhihirishi katika swala. Alqira'atu ayatan ayatan, na kisomo aya kwa aya, yani tajwid. Si mtu anasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas, yani aya zote kaziunganisha, wala dhalin amin. Wala yakula wa Indonesia wanaswali. Kwa hiyo hii qiraa, kisomo cha Mtume ilikuwa ni ayatan ayatan, aya moja moja. Thumma yaqra'u al-Fatiha, Mtume alikuwa anaanza kusoma suratul Fatiha, wa yaqta'uha ayatan aya, kisha anaikata aya aya. Anaanza bismillahir rahmanir rahim, thumma yaqifu, kisha anasimama, Thumma yaqulu, kisha anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma yaqifu, kisha anasimama. Thumma yaqulu, kisha anasema arrahmanir rahim. Thumma yaqifu, kisha anasimama. Thumma yaqulu, kisha anasema maliki yaumiddin. Wa hakadha ila akhiri sura, na hivyo hivyo mpaka mwisho wa nini? Wa sura. Na maulama wa tajwidi kuna ilmu maalum kabisa katika tajwidi ambayo inaitwa maarifatu alwaqfu walibtida, yani kujua namna ya kusimama katika vituo na namna ya kuamka katika nini? Katika vituo. Hata Bin Jazari rahimahullah katika mukaddima wake Muqaddimatul Jazari anasema wa ba'da maarifatika, anasema wa ba'da maarifatika litajwidi la budda min maarifati alwuqufi walibtidai. Anasema baada ukishaijua tajwidi hakuna budi uwe unafahamu nini mawaqif, namna ya kusimama, lakini pia namna ya nini ya kuamka, kwa sababu kuna aya ukisoma lazima, ni lazima umesimama, lazima urejee alafu uendelee mbele. Na kuna zingine ukisoma haina haja ya kurejea, unaunganisha moja kwa moja. Kwa hiyo Mtume alikuwa anasoma anasimama, anasoma anasimama. Wa baada tajwidika lilhurufi la budda min ma'rifati alwuqufi walibtidai wa hiya tuqsamu idhan. Naam. Wa hakadha ila akhiri sura, na hivyo hivyo mpaka mwisho wa sura. Wa kadhalika kanat qira'atuhu kulluha, na hivyo hivyo ndio kilikuwa kanat, kilikuwa qira'atuhu, kisomo chake, kulluha, chote kipo katika sura kama hiyo. Yaqifu, anasimama, ala ruusil ai, katika ruus, yani mwisho wa aya. Al-ai, mwisho wa nini? Wa aya. Wala yasiluha, wala haunganishi zile aya, bima baadaha, na kile kinachofuatia baada yake. Yani aya hii na inayofuatia baada ya aya hii haziunganishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana taratan, na alikuwa muda mwingine yaqra'uha, anaisoma ile suratul Fatiha Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin. Hii taban ni katika kiraa kile kile ambacho tunasoma sisi. Sisi Afrika Mashariki tunasoma riwaya ya Imamu Hafsi. Ukifungua ile misafu nyuma kule imeandikwa biriwayati Hafsi, riwaya Hafsi ndio tunasoma sisi. Na ukisoma ile hii riwaya Hafsi, kuna baadhi ya matamko kabisa yanabadilika. Miongoni mwa matamko yanayobadilika ni neno hili Malik na Malik, Malik na Malik. Inawezekana ukasema Maliki Yaumiddin au ukasema Malik Yaumiddin, yote ni jaiz. Lakini pia ukiangalia kwenye misahafu utakuta kuna baadhi ya alama na baadhi ya hii misahafu tunayosoma, kuna maeneo wanaweka katika swadi kuna kijisini kidogo, muda mwingine kile kisini kinakuwa juu. Kikiwa juu, maana yake kusoma kwa sini ndio mashuhuri kuliko kusoma kwa swadi. Alafu kile kisini kikiwa chini, maana yake kusoma kwa sini sio mashuhuri kuliko kusoma kwa nini? Kwa swadi. Zimekuja hata katika sura Tuturi ipo na baadhi ya sura, am humul musa am humul musaitirun. Inawezekana ukasema am humul musa kwa swadi au kwa sini. Kwa hiyo hata hapo unaweza ukasema katika swala Maliki Yaumiddin au Malik Yaumiddin. Kwa hiyo msimulizi wa hadithi anasema ilikuwa muda mwingine yaqra'uha, anaisoma ile Fatiha, anasema Malik Yaumiddin, wala ile mimu haivuti na kusema Malik Yaumiddin. Hapa ni katika upande wa usomaji.
Kwa hiyo katika swala kuna alqiraa, kisomo ndani ya nini? Ya swala. Tunakuja katika nguzo, rukuniyatul Fatiha wa fadhailuha, nguzo ya Fatiha na fadhila zake. Suratul Fatiha, kabla tujiingia katika mlango wetu, baadhi ya wanaochuoni taban, sisi ambao tunafuata madhhabu ya Kishafi, na ndio kauli tunayoiona kuwa ni sawabu, ndio kauli tunayoiona ni sawabu, ndio kauli sahihi zaidi. Kwa nini ni sahihi zaidi? Kwa sababu ya hoja zake zilivyokuwa na nguvu. Likuwa alimamu Shafi pamoja na wale Shafiia wenyewe, wale wafuasi wa Imamu Shafi, ni kuwa kusoma Suratul Fatiha ni nguzo. Kwa maana mtu ambaye hatosoma Suratul Fatiha katika swala, huyu hana swala. Kwa nini? Kwa sababu kuna hadithi hapa tutakuja kuisoma, Mtume anasema hakuna swala, la swalata liman la yaqra'u fiha bifatihati alkitab, hakuna swala kwa mtu ambaye hajasoma nini? Suratul Fatiha. Tuliwahi kueleza hapa katika kitabu kile Muqaddim, mwanachuoni Alimamu As-San'ani anasema asili ya lam yenye kukanusha inakanusha kuto kuwepo kitu. Ukisema la rajula fi dari, hakuna mtu katika nyumba, manake hakuna mtu kweli. Tumeelewana? Ndio asili ya lam. Ukisema mfano la jilsata al-yawm, leo bwana hakuna kikao, alafu baadaye tunakuta kuna kikao, tukikuuliza sema bwana nilikuwa nakusudia kile kikao kikubwa. Unapotumia neno lam katika kukanusha, ni kukanusha uwepo wa nini? Wa kitu. Sasa Mtume anasema la swalata, hakuna nini? Swala kwa mtu ambaye hatosoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo kama mtu ataswali bila ya kusoma Suratul Fatiha, huyo ajue hana nini? Hana swala. Tabani kwamba kama yupo katika raka ya kwanza kisha ile Fatiha kuisoma, ile raka imebatilika. Kwa hiyo kama raka ya pili atakumbuka kusoma Suratul Fatiha na raka ya tatu na raka ya nne, maana kuna raka moja nyingine anadaiwa kwa sababu haikuzingatiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakusoma nini? Suratul Fatiha. Na tunavyojua kuwa nguzo haiporomoki kwa kusahau wala kwa nini. Nguzo hata kama ukisahau lazima uilete. Ama wajibu za swala, unaposahau wajibu za swala utaleta nini? Sijidatu sahwi. Mimi nimesahau kurukuu. Kurukuu ni nguzo. Rakaa yangu ile inakuwaje? Ile rakaa yako kama hutowahi kudiriki ile kurukuu, mfano niko katika sijida nikakumbuka, kumbe bwana ile rakaa ya mwanzo sikufanya nini? Sikurukuu, na kurukuu ni nguzo, basi ile rakaa ya mwanzo imekufa, utakuja kuileta. Kwa hiyo kama swala ni ya rakaa nne, manake utaswali rakaa ngapi? Tano, kufidia ile rakaa ambayo haukutekeleza nini? Ile nguzo ya nini? Ya swala. Kwa hiyo mtu anatakiwa anayeswali ajue wajibu za swala ni zipi na nguzo za swala ni zipi, ili akiacha wajibu ajue anafanya nini, na akiacha nguzo ajue anafanya kitu gani. Kwa hiyo katika nguzo za swala, miongoni mwa nguzo zake ni Suratul Fatiha. Anasema mtunzi, wakana yuadhimu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukuza au anakuza min sha'ani hadhihi sura, jambo la sura hii alikuwa anaipandisha cheo kuonyesha kwamba ni si sura ndogo. Fakana yakula, akawa Mtume anasema la salata liman la yaqra'u fiha Bifatihati alkitab, hakuna swala liman, kwa yule ambaye la yaqra'u, hajasoma, fiha, ndani ya swala yake hiyo nini? Bifatihati alkitabi fasaida, na kuendelea. Na suratul Fatiha ina majina mengi, kuna sabul mathani, sijui umul kitabi na mfano wake. Wa fi lafdhi, katika tamko, la tujzi salatun, haitolipwa swala au haitomtosheleza swala, maana yake swala yake haitolipwa. La yaqra'u rajulu, hasomi mtu, fiha, ndani ya swala yake hiyo, bifatihati alkitab. Wataratan, na muda mwingine, yaqulu, alikuwa akisema, man salla salatan, mwenye kuswali swala, lam yaqra fiha, hakusoma katika swala hiyo, bifatihati alkitab, hakusoma fatihatu alkitab, fahiya khidajun, hiya khidajun, fahiya khidajun, hiya khidajun, hiya khidajun, maana yake ghairu tamin au ghairu tamamin, swala hiyo si yenye kutimia. Fahiya khidajun, maana yake swala hiyo ni nukusan, ina mapungufu. Mnaosoma mkasome nje. Fahiya khidajun, swala hiyo ina nini? Ina mapungufu, maana yake ghairu tamami, si yenye kutimia. Wayaqulu, na anasema, qala Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala, Allah mwenyewe anasema, qasamtu salata, nimeigawanya swala, maana yake nimeigawanya suratul Fatiha. Aswalata hapo inakusudiwa nini? Al-Fatiha. Tazama namba 5 hapo, anakusudia, yani anakusudia Al-Fatiha. Wa huwa min itlaqi al-kulli wa iradati al-juz'i ta'dhima, ni kutumia al-kulli wa iradatu al-juz'i. Juz'i Fatiha ni juz'i min al-kulli, yani maana yake suratul Fatiha ni sehemu katika swala. Kwa hiyo Fatiha kwa sababu ni sehemu katika swala ikapewa jina la nini? La swala. Ndio wanaita itlaqul kulli wa iradatul juz'i. Yani kitu kidogo kinaweza kupewa jina la kitu kizima, lakini kikao kinakusudiwa kile kitu kidogo chenyewe. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema qala Allahu tabaraka wa taala, qasamtu salata, nimeigawanya swala, nimeigawanya suratul Fatiha baini, kati yangu, wa baina abdi, na kati ya mja wangu, nisfaini, nimeigawanya sehemu ngapi? Mbili. Ile suratul Fatiha Allah ameigawanya sehemu mbili. Fanisfu hali wa nisfu hali abdi, nusu ile Fatiha li ni yangu mimi, yani Allah, wa nisfuha, na nusu nyingine, li abdi, ni ya mja wangu. Suratul Fatiha Allah ameigawanya mara mbili, nusu ni yako, nusu ni yake. Waliabdi ma saala, na atapata mja kile alichokiomba. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra'u, someni, someni suratul Fatiha. Yaqulu al-abdu, anasema mja anaposimama katika swala, mja anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Unapoyasema maneno haya kwenye swala, yaqulu Allahu ta'ala hamadani abdi, amenisifu mja wangu. Aweza kutumia pia amenishukuru, kwa sababu neno hamdi ni athanau wa shukri. Mfano kasema alhamdulillahi rabbil, namshukuru nani? Allah, au sifa zote ni za Allah. Wayaqulu al-abdu, kisha anasema tena mja arrahmanir rahim. Yaqulu Allahu ta'ala, Allah anasema athna alayya abdi, amenisifu juu yangu mja wangu. Athna alayya abdi, amenisifu mja wangu. Wayaqulu al-abdu, na anasema tena mja maliki yaumiddin.
Yaqulu Allahu ta'ala, majjadani abdi, amenitakasa na kunitukuza mja wangu. Yaqulu al-abdi, kisha anasema tena mja, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekutaka msaada. Fahadhihi baini wa baina abdi. Kwa hiyo mtu akifikia hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anasema fahadha baini wa baina abdi. Kwa hiyo hapa ndio pana nusu kati ya nani? Ya mja na nani? Kati ya mja wangu na mimi mwenyewe. Yani hapa sasa ndio tumeigawanya sehemu ya juu. Sasa ukishafika iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, sasa hapa hii aya ndio inatofautisha kati ya eneo lako na eneo la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Waliabdi ma sa'ala, na atapata mja kile alichokiomba. Kwa hiyo zile aya za mwanzo huwa unamsifu Allah, kisha hizi aya za mwisho ambazo zina dua hizi zinakuwa sasa ni zako. Yaqulu al-abdu, anasema sasa mja, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao kwamba umewaneemesha. Ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, isiwe wale uliowakasirikia wala waliopotea. Fahaulai liabdi, haya aliyoyaomba haya ni ya nani? Ni ya mja wangu. Waliabdi masaala, na atapata mja wangu kile alicho. Fahaula, haya aliyoyaomba hapa, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, hayo aliyoyaomba Allah anasema ni ya mja wangu, na atapata huyu mja wangu kile alichokiomba. Wanachuoni wa madhhabu ya Kishafii wanaizingatia Bismillahir Rahmanir Rahim ni moja katika sura, ni moja katika aya za suratu Al-Fatiha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'ana al-azim, tumekupa sab'a al-mathani, aya saba zenye kurudiwa rudiwa. Kwa hiyo wanaanza kuhesabu Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka mwisho, utakuta aya ngapi? Aya saba. Lakini baadhi ya wanachuoni hawahesabu kuwa bismillah ni katika nini? Ni katika aya, sababu Mtume mwenyewe alikuwa haidhihirishi, alikuwa anaisoma kwa siri, lakini alikuwa haidhihirishi. Ingekuwa ni sehemu katika nini? Katika aya za suratul Fatiha, basi ingekuwa Mtume anaidhihirisha. Lakini sasa aya saba ni zipi? Hii ihdina siratal mustaqim, hebu lete msafu tuone mara moja. Kuna sehemu wamekata. Ukisoma kuanzia alhamdu mpaka ihdina siratal mustaqim utakuta ni aya tano, lakini hii aya siratal ladhina an'amta alaihim, wanasema aya ngapi? Ya sita inaishia hapo. Umeelewana? Siratal ladhina an'amta alaihim, aya ya sita inaishia hapo. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin ndio aya ya ngapi? Ya saba. Lakini waliohesabu kwa bismillah ni katika aya za nini? Za suratul Fatiha, wameanza kuhesabu nini? Bismillah, kisha hapo wakatoa, ikawa hii ikawa ni aya hii ni aya moja. Tuko pamoja jamani? Haya. Wakana yaqulu, na alikuwa Mtume anasema, ma anzala Allahu azza wa jalla, hakuteremsha Allah azza wa jalla fi taurati, katika Taurati, wala fil Injil, mithlu ummi alquran, mfano wa ummu alquran ambayo ni suratu al-Fatiha. Wa huwa sab'u al-mathani, Ambayo Suratul Fatiha kwa jina lingine inaitwa Sab'ul Mathani wal Qur'an al-Azim, lakini pia jina lingine inaitwa kuwa ni Qur'an al-Azim alladhi utituhu, ambayo Mtume anasema hii Qur'an al-Azim ambayo ni Suratul Fatiha ndio ambayo nimepewa mimi. Manabii wote waliopita hakuna aliyepewa sura kama hii akahusishiwa sura kama hii. Wa amara sallallahu alayhi wasallam, na akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam almusia salatahu, yule aliyekosea swala yake, an yaqra biha, akamwambia aisome hiyo Fatiha fi salatihi, katika swala yake. Waqala, na Mtume akasema, liman, kumwambia yule ambaye lam yastati hifdhaha, hakuweza kuihifadhi suratu al-Fatiha. Waqala, na Mtume akasema, liman, kumwambia yule ambaye lam yastati hifdhaha, hakuweza kuihifadhi, akamwambia kul, sema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Ndugu zangu, leo inawezekana uko sehemu akaja mtu amesilimu. Mtu amesilimu hajui chochote, ni ummi. Amesilimu leo lazima akaswali, lakini sasa ndio Qur'ani hajahifadhi. Sasa asiswali? Hapana, aswali. Atapewa haya maneno kwanza, aanze kuhifadhi haya maneno, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwata. Atakuwa anayasoma akisimama, akirukuu katika swala yake yote, maeneo yote. Kwenye kitabu Fathul Muin wanasema kama mtu hata hizi adhkari hakuweza kuzihifadhi, hajui chochote, Al-Imamu An-Nawawi anasema huyu bwana atasimama kiwango cha watu wanavyosimama katika swala. Yaani mtu ndo amesilimu leo, hajahifadhi hizi adhkari, hajui. Hii haiwi sababu kwamba asiswali, ataswali, lakini atakuwa anasimama kama Fatiha watu wanasimama kama dakika 2 dakika 3, naye atasimama dakika 5, hasemi chochote. Atarukuu kama sekunde ngapi, atarudi hivyo hivyo mpaka atakapomaliza kuswali. Si inaeleweka? Hapa Tanga kuna mtu mmoja alikwenda, alikuwa anataka kusilimu. Sasa alikwenda kwenye misikiti ya wazee. Wale wazee wakamwambia wataka kusilimu, akaambiwa sasa njoo Ijumaa. Kama wataka kusilimu njoo Ijumaa, alafu uje na kiwembe ili tukutahirie, alafu uje na pesa 20,000. Jamaa ule hakurudi tena.
Wamtahiri sio?
Yaani wamsilimishe alafu muda huo wamtahiri pia. Hapo atoe hela pia. Jamaa watu ya kurudi, alienda kusilimisha na watu wa sunna huko. Kwa hiyo misikiti ya wazee tunawashauri jamani, hii misikiti ya wazee ni misikiti inaongozwa na watu wajinga wajinga. Kusema kweli, yani elimu kwao hakuna. Kwa hiyo bwana alikimbia. Na miongoni mwa vitu yawezekana Muislamu akakufuru kwa kumchelewesha mtu kusilimu. Yaani amekujia kafiri anakuambia anataka kusilimu, halafu ukamwambia subiri kidogo, shekhe, wewe unaweza ukaritadi, unaweza, kwa sababu unaridhia huyu bwana aendelee kubakia katika nini? Ukafiri. Yaani mtu anakuambia shekhe, nataka nisilimu, alafu amwambia subiri kidogo, yaani unaridhia wewe aendelee kuwa nani? Kafiri.
Na katika vichenguzi vile vya Nawaqidul Islam, Sheikhul Islam Abdul Wahhab ameeleza kule, man lam yukaffiri almushrikina, au mtu akaridhia au hakusema chochote, naye pia ni mulhaqu bihi, anaunganishwa na wao pia katika makafiri. Hiyo ni vitu hatari. Waqala lilmusii salatahu, na akasema kumwambia yule aliyekosea swala yake, fa in kana ma'aka qur'anun, ikiwa una wewe Qur'ani, faqra bihi, basi soma. Wa illa, kama huna, fahmadillaha, mhimidi Allah, wakabbirhu, sema Allahu akbar, wahallilhu, nasema la ilaha illa Allah. Amekujia mtu hajui, hajahifadhi sura, hajahifadhi Qur'ani. Je, asiswali? Aswali, lakini atapewa hizi nini? Adhkari. Badala ya kusoma Qur'ani, yeye atakuwa anasema la ilaha illa Allah wahdahu la subhanallah walhamdulillah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Kama mtu hajui, hajahifadhi Qur'ani kabisa. Kama amehifadhi Qur'ani, anatakiwa asome nini? Asome Qur'ani. Kama ndio hajahifadhi Qur'ani wala adhkari, atasimama hivyo hivyo kwenye swala mpaka pale swala itakapomalizika. Nieleweka hiyo darasa? Kama kuna mushkila mtu aulize kabla hatujaendelea.
Kama amehifadhi Qur'ani alafu hajahifadhi sura al-Fatiha, kahifadhi labda kul huwallahu,
Kahifadhi
sura al-Ikhlas amehifadhi, sababu anakuta fupi sana, au kahifadhi zile sura fupi fupi.
Yani Fatiha kuhifadhi, amehifadhi hizi
Ndogo ndogo hizi.
Sasa hata kwanza ni mtu gani huyo ambaye ataanza kuhifadhi hizo sura alafu Fatiha asianze kuhifadhi?